Hii ni mojawapo ya zile kesi ambazo tuliambiwa kwamba zimeachwa, zile kesi za kipumbavu, za usumbufu, za kusumbua watu bure. Tuhuma ya iliyopo mahakamani inasema hivi, huyu askofu ameambia wananchi kwamba wakiwa nani hii muwa nani hii, hilo ndio kosa. Wakiwa nani hii muwa nani hii. Sasa kwa mtu wa akili ya kawaida kabisa ya kibinadamu mahali popote, ukimwambia kwamba aliyesema ukiwa nani hii muwa nani hii amekosa, atakwambia kwani kuwa nani hii ni kitu gani? Ni kitu gani? Anadaiwa amesema hivi, si mna majembe na mna mapanga na mna visu, wakiwa nani hii muwa nani hii. Hiyo maana yake wakiwa nani hii muwakate mapanga, majembe. Mtu akisema mkiwa nani hii muwa nani hii, maana yake anasema muwakate kwa majembe au muwachome visu. Kesi isiyokuwa na kichwa wala miguu, kesi ambayo lengo lake ni kusumbua watu tu, kutisha watu kwamba ukizungumza tusiyoyapenda sisi tutakushtaki, hata kama hakuna akili kwenye hiyo charge sheet. Ndicho kilichotuleta Singida. Na tuliambiwa na rais na ile tume yake ya wazee ile ya majaji ya ma IGP, walituambia kwamba hizi kesi za kipuuzi hizi zitaisha. Inaelekea hazijaisha. Leo mimi nimesafiri kutoka Dar es Salaam ili kuja kuambiwa kwamba hakimu hayupo. Fikiri katika zama hizi za teknolojia tungeweza kupata taarifa kwenye simu zetu kwamba kwa wenye kesi Singida wiki hii hakimu mkazi hayupo. Tafuteni utaratibu mwingine wa kufanya nini, badala ya kuingiza watu gharama kutoka Dar es Salaam kusafiri kuja mpaka Singida ili tuje tuambiwe kwamba hakimu hayupo, nendeni. Kwa haijaendelea. Hakimu akisema unasema hewala. Tumesema hewala. Tutarudi tarehe 28 mwezi ujao. Mara ya kwanza katika miaka zaidi ya 7 kuwa sahihi zaidi. Kwa ni mapenzi yangu nisiwe nasimamia hizo kesi, zisiwepo, ili nisiwe na hangaika kuja kusimamia watu kwa kesi za uonevu huu. Kama ingekuwa mapenzi yangu watu waache kuonewa, waache kufunguliwa makesi ya kijinga jinga haya yasiyokuwa na kichwa wala miguu, ili mimi nifanye kazi nyingine na muda wangu. Muda wangu ni mdogo sana na makazi mengi sana, badala ya kuja kupotezewa muda na mkiwa nani hii mwa nani hii inaitwa ndio kosa. Kwa hiyo nitalazimika kuwatetea wakishtakiwa, kwa sababu inaelekea bado tuna mambo ya ujinga ujinga wale ya kufungulia watu makesi ya bure. Machumu, kijana wa Maximilian Kadutu au kwa jina lingine Askofu Mwanamapinduzi, mnamo tarehe 3 Juni 2024 katika eneo la soko la zamani, katika viwanja vya soko la zamani, eneo la madukani, kijiji cha Ibaga, kata ya Ibaga, wilaya ya Mkalama, mkoa wa Singida, wakati akihutubia wananchi wa kijiji cha Ibaga katika mkutano wa kisiasa, alichochea wakazi hao wa Ibaga kwa kusema maneno yafuatayo. Maneno yake sasa hayo yanaitwa ya uchochezi, sawa? Yanasema, unaweza kukosea njia wakati wa kwenda, lakini huwezi kukosea njia wakati wa kurudi. Mesha ifahamu njia, walichofanya 2019 hakitajirudia. Wangapi nyumbani mna majembe? Wangapi mna visu nyumbani? Wangapi nyumbani mna panga?
Sasa mimi nawaambia hivi, kama kupitia polisi, kama wakirudia tena katika uchaguzi ili wapitishe wanayoyataka wao, haki ya Mungu, safari hii haya majembe yatakuwa na matumizi mengine. Wakiwa nani hii na nyie mnafanyaje? Mnawanani hii. Hiyo ndio kesi inayomkabili askofu. Amesema watu wapigwe hapa, amesema watu wakatwe mapanga hapa, amesema watu wachomwe visu. Kwani kazi ya mapanga ni kukata watu tu? Mapanga hayawezi yakakata kuni. Kwani majembe